Sasa nikisoma huku tena ile Jehanamu, usitishike na Jehanamu, hukuumbiwa wewe. Sema amen. Sema amen. Usikae kama ngoja msiba, ukisikia Jehanamu unaanza kuhangaika, sio wewe. Kama ungekuwa wewe usingeokolewa. 49 na 500 pamoja na ahadi. Kwa hiyo pamoja na ahadi ni kwenye 50 na. Hebu tumshangilie Mungu katika jina la Yesu. Hapa pameisha pote hapa. Na maji yamelipwa. Utakuja kushtukia tena. Nataka na fundi wa nani yule dogo mdogo yangu alipiga lipo nje, apige na huku lipo huko. Tuna mifuko 1.5 hapa, apige lipo na huku nje huko. Kesho hiyo. Na huku jamaa anapiga piga huko na landua landua huko. Nikaendelea kutafakari. Nisikilize vizuri. Katafakari sana. Yesu anafundishaje juu wale watakaotupwa wa kwanza motoni ni watu gani? Pana msomaji mzuri hapa. Msomaji wa Biblia mzuri, Julie, hebu nitafutie maandiko matakatifu katika kitabu. Naomba kama una Biblia unyamaze kimya usikilize. Huenda uhusiki kabisa, lakini sikiliza Biblia. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 25, sura ya 25 mstari anza 31, usikilize mpaka mwisho usome. Ni maandiko marefu kidogo, lakini soma taratibu. Ni wakina nani watakaotangulia kuingia motoni pale? Je, ni shetani wanaofundisha wanachuo au nabii wa uongo? Hebu tusikilize maandiko matakatifu.
Mathayo 25
31.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne,
Toka pepo nne.
toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Endelea.
Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake.
25 Mathayo Mtakatifu mstari wa 31.
Okay, sorry.
31 mtu.
Sawa. Nitasoma.
Yes.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye,
Hapo naomba usikilize vizuri.
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Mataifa yote watakusanyika mbele zake.
naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Kwanza ngoja ujiulize, kwa nini abague kondoo mkono wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto, wakati wote ni mbuzi? Kondoo ni mbuzi na yule naye ni mbuzi, sema wametofautiana tu, ndio maana akaitwa kondoo. Ubaki na sona, tafuta hapo.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, rithini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika?
Wanajitetea.
Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme akajibu Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu.
Atajibu, msivyowatendea. Nadhani imeandikwa hivi, rudia.
Tarudia mstari ule wa 40. Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu, mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo mlinitendea mimi.
Sawa. Sawa,
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Hawa mbuzi, hawa mbuzi. Ondokeni kwangu mwende katika moto wa. Kwa kosa gani watu hawa? Watu wazuri walikuwa kanisani, walikuwa wananyosha na nguo, wanavaa na madera, wanakula na samaki, wako vizuri, wanaimba na kwaya watu hawa. Hebu anza tena.
Mstari ule wa 41 nirudie. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Hapa ninapenda nizungumze na utanijadili moyoni mwako. Neno la Mungu ni Yesu. Tunaposema neno la Mungu ni Yesu. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Chunga sana watu wa Mungu ambao mpata bahati ya kuokolewa kabisa kabisa. Ilikuwa na kiu ya pombe, kiu ya kupigana, kiu ya tamaa, kiu kadha wa kadha, lakini Mungu ameiondoa hiyo kiu. Ametia kabisa upendo wake ndani yake, mpaka unasikia moyoni mwako kumpenda Mungu. Hapa watakaopata hasara katika siku ile ya mwisho ni hawa hapa, ni hawa hapa. Nilikuwa natafakari sana, kasema Mungu una huruma. Pengine watu hawa walikuwa bado wangefanya, Bwana, wangekupa nguo, wangekuvisha, wangekujengea kanisa na kadha wa kadha. Anasema neno litasimama, neno litasimama. Ndugu zangu mliookoka, ukiona tunapiga kelele hapa, toa, toa, toa. Mimi hapa kama sijaokoka, Nzerani na Mungu, nilikuwa nikipata pesa, alikuwa ananikumbusha Joan juzi nilikwenda kwake. Nilikuwa nikipata pesa, sasa ni jioni, nataka niende nyumbani, niende kwenye starehe zangu. Sasa pale si nyumba ya wapangaji wengi pale, wapangaji wengi pale Kinondoni kule. Nafika naoga haraka haraka, naoga haraka haraka. Ninapotoka pale nyumbani kutembea kwenye mlango nitoke na nyata. Sitaki mtu anisemeshe, atanichelewesha kwenda kwenye starehe. Maana yake nimefungwa, ninaamrishwa. Nikienda pale kulikuwa basi kama mpaka leo ipo iko inaitwa Kwetu Bar. Nakaa kwenye viti virefu, ile pesa mpaka iishe yote hapo Kwetu Bar.
Na kesho asubuhi hata kunywa supu sina. Natoroka pale nyumbani. Bwana Nzerani ameenda wapi Nzerani hapa? Nimeshatoroka kimya kimya. Kwenda kulewa. Nimefungwa. Unaweza kuona hiyo dhambi. Wewe hujapita kwenye dhambi mpendwa. Lakini baada ya Mungu kuniokoa, alafu niwe mnyimi kwa Mungu. Wakati ananilinda bure, ananipa uzima bure, na mbingu ameandaa. Nikiondoka leo hapa, nitakwenda moja kwa moja kwa Baba. Sema amen. Bure tu, bure tu. Watu wanaugua magonjwa wanakufa. Mimi Nzerani nipo. Watu wanalogwa, wakipiga kwangu na familia yangu wanakuta Yesu ametulinda. Ametulinda Yesu. Alafu niwe mjanja. Kwa sababu gani? Ndio hapa nasema. No. Nitaka nikumegee tu hiki. Lakini yote na yote leo nataka nizungumze juu ya haki. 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 Hii kichukue kipande kinachozungumzia cha kutoa. Sidhani unakula hasara. Hapana, sikudanganye mtu. Huli hasara mwanangu. Maandiko mengine yanasema heri kutoa kuliko kupokea. Pasta anasema hivi. Yeye ametoa zaidi karibu milioni 2 hapa toka ameanza. Na napiga hesabu na sisi tunajua ametusaidia. Baada ya kufanya kile kitu amepata nyumba alinunua pamoja na msikiti huko karibu. Na mimi nasema na msikiti wenyewe unanunua kwa jina la Yesu. Lazima mtanunua msikiti. Kwanza Mungu atakata pale, Waislamu wote watahama, watakwenda mbali sana, watakwenda huko Banguro, huko ndani huko. Kinajua mpote hapo atahama hapo. Kwa hiyo akisema zana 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 hakuna kwenda. Pote mnanunua pale. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kama una imani kanisani, kama usikii neno la mchungaji anazungumza kwa imani madhabahuni, utakuwa maskini sana rafiki yangu. Mimi hapa nasimama na tabiri. Hapa mimi naongea kwa nini? Kwa imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi nazungumza juu ya mambo yasiyoonekana, na ukishika yale yasiyoonekana yatakuja kwako mwanangu. Sema amen. Sema amen. Ndio maana unapokuwepo kanisani hapa, hebu tulia vizuri. Nimekwambia hapa mara nyingi nikasema wengine kanisani, wengi kanisani wanakaa kama watumwa. Wewe sio mtumwa. Wewe uliokoka sio mtumwa. Usiombe kitumwa, usiishi kitumwa. Yesu alikataa. Anasema hivi, ninyi ni rafiki zangu, sio watumwa tena. Sio nyinyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua. Mimi hapa nimechaguliwa. Hata kama natembea barabarani na kwenda nyumbani, niko Kariakoo, niko nakwenda Zambia, nakwenda Malumba, nakwenda si wapi, mimi nimechaguliwa. Sema amen. Hata katikati ya wapagani, wachawi na matajiri, mimi nimechaguliwa, najivuna. Hasa wewe ukikaa kanisani kama mtumwa. Sebastiano, vipi rafiki yangu? Hivi sema ndio huyo aliondoka kwenda Mwanza au mwingine amekuja? Ndio huyu. Wewe utaanza kusema madhabahu hii sasa, uhubiri injili sasa. Ndio maana na utabweteka sana mtoto. Sema amen. Sema amen. Hutakiwi kuwa mtumwa kanisani. Ndio maana naona watu wanacheza hapa kama hawatacheza kesho. Wewe sio mtumwa. Bwana asifiwe. Sisi ni marafiki wa Kristo, urafiki. Best friend. Oh, nimepatia. Gift yuko hapa. Nimepatia best friend. Yesu ni rafiki yetu. Tena wa kudumu, sema amen. Tena wa kudumu, sema amen. Nataka nizungumze juu ya haki. Mtu wa Mungu unapaswa kuwa na haki. Uishi kwa haki. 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 Hebu nisome maandiko matakatifu. Ukiwa kazini, ishi kwa haki.
Unafanya kazi kwa bosi wako, ishi kwa haki. Ndani ya haki kuna kweli ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku moja msome mtawala yule jaji mkuu, kumbe naye mwenyewe hajui maana ya kweli. Kweli, ukiwa mkweli katika mambo yako yote, hutabaki vile ulivyo. Ukiwa mkweli nyumbani kwako, ukiwa mkweli kanisani, ukiwa mkweli katika mapato yako, ukiwa mkweli katika muda, ukiwa mkweli katika mambo kadha wa kadha. Hebu nisikize ninachokwambia. Ninapopiga kelele hapa kwamba jamani, tukutane saa 3 hapa Jumapili, tumsikize mwalimu wa Sunday school anaofundisha. Usipuuze hivyo, kuwa mkweli mwanangu. Hebu mtu asome hapa katika Yohana hapa, ngoja nishukuru kwanza kabla soma. Funika macho yako niweze kushukuru. Baba wa mbinguni, Mfalme, asante Bwana kwa mchana wa leo, mchana wa baraka mno. Mwaminifu Simba wa kabila, ninakushukuru kwa kusimama hapa mbele ya kanisa lako Mungu. Nipe masemo mazuri, maana unayo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, sema amen. Soma Yohana 18 mstari 37 38 37 38. Tuone hii kweli inazungumzwa.
Yohana 18:37 neno la Mungu linasema, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niushuhudie kweli.
Nishuhudie kweli.
Kila aliye wa kweli husikia sauti yangu. Mstari wa 38. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye akisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena, akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake.
Asante sana, isha hapo. Pilato alikuwa judge katika ule mji, ndiye alikuwa na hukumu watu wafe au waishi. Ana vitabu vyote vya shuleni, lakini hajui kweli, aishi katika kweli. Kweli nimempiga chenga, nimekuja kuishuhudia hiyo kweli. Aliye wa hiyo kweli unisikiliza kweli. Mtu mkweli utamuona tu. Kuna mtu mmoja akasema, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Pale Waswahili wamekosea tu. Msema kweli ana Mungu. Sema amen. Msema kweli ana Mungu. Unasema kweli kwa mume wako, unamwambia ukweli kabisa. Unasema kweli kwa mke wako, unamwambia ukweli kabisa. Hiyo ndoa ni kama kijiti, haitapasuka. Sema amen. Hata nyinyi wanafunzi nisikilizeni. Unasema kweli kwa mwalimu wako, hata kama ni mkali vipi, unamwambia ukweli kabisa uliofanya hapa na hapa, mwalimu, nimefikia hapa. Mwalimu akikuzoea hivyo, kila kitoka hapa anaingia darasani, wa kwanza kuitwa ni msema kweli. Fulani, njoo hapa, imekuwaje hapa? Siku mbili tatu unakuwa kiongozi ndani ya shule kwa sababu ya kusema kweli. Kweli. Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kusema kweli, mtu mwenye kweli. Kweli ina kawaida hii, ina kawaida ya kutenga mkutano kweli. Na mchungaji yote mwenye kusema kweli, washirika ni vigumu wengi sana kukaa hapo. Watu sasa hawataki ukweli, nataka kuongopwa, nataka uongo, kuongopewa. Wenyewe ni mashahidi, wanataka kuongopewa. Na mwenyewe nilisema jioni hapa kuna ibada, Nikija hapa nije hapa nimebadilika. Kweli nimeweka kando, nasema leo mtamuona Mungu. Hala leo mtamuona Mungu leo. Kumbe hapa yupo kijana mmoja amejificha hapa na perfume. Perfume au kwenye speaker bwana na perfume. Mtaona harufu ya baba hapa. Ambao mtapata kuiona. Nimenunua perfume ya shilingi 150,000. Alafu kutoka mkono anapuliza, wote funika macho. Imetoka Dar es Salaam hapa. Watu baba, manukato manukato. Kumbe kuna jamaa pale kwenye speaker anapuliza. Watu wa Dar es Salaam wanapenda kuongopewa. Mimi sitasimama kwenye uongo, nasema kwenye kweli katika jina la Yesu. Sema amen, mtu wa Mungu. Napenda kuwa mkweli pale nyumbani kwako unapokuja, sitakuta makando kando, kwa sababu wewe na mume wako mko kitu hiki kimoja, wewe na watoto wako ni kitu hiki kimoja. Bwana asifiwe sana. Kweli ina kawaida ya kupasua uovu na ukweli. Hebu tusome Biblia zetu katika kitabu cha Yohana. Hapa nazungumza sana juu ya ukweli hapa. 7. Yohana 7. Nataka utembee katika kweli mwanangu. Hata pale kazini wamekupatia 100,000 ukanunua vifaa pale Kariakoo, unafanya wote mjini. Bwana nenda, lakini bei hatujui vizuri. Bei hatujui vizuri. Unakwenda pale Kariakoo, wanakuambia kitu hiki bei yake ni shilingi 89,000 na senti 90. Maana yake imebaki shilingi 1,010. Usije ukaiminya mfukoni. Wewe ni mtu wa Mungu. Au kwenye basi daladala umempa shilingi 2,000, anakuandikia noti za shilingi 10,000 change, alafu nasema nimepata, Mungu amenisaidia. Wewe muongo, umekosa kweli, sio pesa yako. Mwenzako ameamka asubuhi, usiku wa manane kutafuta ile pesa kwa ajili ya watoto wake, mrudishie pale pale ile pesa. Sema amen kama unasikiliza. Wakati naanza kazi ya Mungu huko, mke wangu alikuwa bado yuko Mbeya. Mbeya. Sasa ametuma godoro, naenda kulichukua pale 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 mabasi yale ya zamani, kama pale Kamata pale. Kachukua ile basi ile pale, narudi Kisukuru sasa na godoro langu. Magodoro siku hizi yalikuwa bei ghali sana, itabidi nitume kutoka Mbeya. Nakumbuka kufika pale hapa Mazda hapa pana kona klabu ya wazee hapa, mabasi yanakuja kuja paka kwa swali hapa. Tumekaa watu wanne hapa, watatu kwenye gari kwenye kiti kimoja, watatu ya nyuma nyuma hapa. Ni siku za mishahara hizo, siku za mishahara. Kumbe yule kaka ametoka kuchukua mshahara, pesa yote imedondoka hapa, anashuka pale Mazda. Amefika pale, ile pesa nikaiokota hapa. Nadhani ile tendo ningefanya ujanja nisingekupa Kisukuru. Nisingekuwepo. Mungu alikuwa ananipima. Nikamwita dirishani, kwa hiyo nimeshamuonyesha udada wa pande yangu kwa sababu amedondosha pesa huyo. Kaka njoo, umedondosha pesa zako. Watu wote wanakasikiliza. Zile pesa kama 200,000 na hivi. Zote nikampatia yule baba. Yule kaka, mdogo, alikuwa mdogo kwangu. Mzee asante sana mzee. Asante sana. Akasema nenda bwana. Wote kwenye gari wakaja akasema, hey, watu wengine watakufa maskini. Yaani nitajirika kwa ajili ya 200,000. Nimemrudishia 200,000 na bado nadunda. Sina hata shaka, naendelea mbele. Sema amina, mtu wa Mungu. Usichukue pesa ambayo sio yako pia. Fedha ya aibu. Sawa sema. Na nisikiliza. Unaanza kufunga funga. Hey, Mungu ameniona. Hajakuona Mungu, sasa kuona shetani. Aliyekuona hapo ni shetani mwanangu. Kama yeye kuchukua hiyo pesa kwenye daladala kwa konda, nikimaliza hapa hata uanguke chini uanze kutubu. Ulinyonya watoto wako. Bwana asifiwe sana. Wengine wanafukuzwa hadi kazi kwa ajili ya vichenji vidogo vidogo tu.
Nafukuzwa kazi hivi hivi. Kumbe wenzako ile bei wanaijua, wamekutuma tu kujaribu. Bwana asifiwe sana. Unakwenda pale unanunua, unajifanya mjanja mjanja, unajua mambo yamebadilika sana mheshimiwa. Kumbe wenzako toka jioni. Wanakusubiri utaleta change, change hamna. Unaleta change, change hamna. Wanakaa kikao wanasema huyu tukimweka kwenye fedha anatuibia huyu. Mpelekeni kwenye makorokoro kule. Unakaa kwenye makorokoro. Soma hapa. Kwenye makorokoro. Miwani yangu iko hapa. Nazungumza juu ya kweli ambayo imebeba haki ya Mungu. Kweli na kawaida ya kupasua mkutano. Soma hapo kama umefika 7 mstari wa kwanza Yohana.
Yohana 7 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya.
Ndugu zake wakamwambia.
Kwa maana hakuna mtu afanyie neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini.
Ngoja hapo, hapo mstari wa 6 kaa kwanza. Wanamwambia toka hapa. Kwa kosa gani hawamwamini? Hawamwamini kwa sababu amesimama kwenye kweli. Anawapasua mpaka ndugu zake. Wanakwenda pale watu wasema ndugu zako wako nje wanakutafuta. Anawaambia ndugu zangu ni nani? Na mama yangu ni nani? Akasema hawa wanaosikia neno la Mungu na kulifuata. Wengine pale wakakasirika. Huyu dogo ana baba, nimezikuta pesa mle, nakwenda kununua sabuni. Lakini mwingine anaficha kimya kimya. Zile kwenye suruali, sio kwamba mume wake alisahau. Anataka kununulia kitu kingine asubuhi, lakini wewe umefyatua kwa ujanja, umepeleka kwenu. Hapo kwenda kucheza vikoba. Au nini tena ile? Nini ingine mke wangu inaitwa? Hasa kuna ingine tena bado.
Kausha damu, kausha damu.
Kausha damu jamani. Kausha damu, kauka ni kuvaa, ingine inaitwa kauka ni kuvaa. Tulia mwanangu. Ukiwa msema kweli, Mungu atakuangalia kutoka juu mbinguni, atakupatia kupitia kweli yako, hutabaki vile vile. Sema amen, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nakupa elimu, nakupa akili, hata ukienda, hata kuenda Ulaya, ukienda Ulaya kwa wazungu kufanya kazi au kusoma, uwe msema kweli. Wazungu wanapenda mtu wa kweli, hata Wahindi, hata Waarabu. Jamani, sehemu nafanya kazi huko, si kweli ninachokizungumza hapa? Wewe nenda kwa Mwarabu pale uanze kufanya ujanja ujanja. Yeye wenyewe wanatukana na watusi. Wanakutokana na mitusi. Mstari wa 6
Mstari wa 6 neno la Mungu linasema, basi Yesu akamwambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo.
akawaambia.
Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi nashuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kweeni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu. Narudia mstari wa 8. Kweeni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haijatimia wakati wangu. Naye alipokwisha kuambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya.
Akakaa hivi hivi Galilaya.
Mstari wa 10. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi Wayahudi wakamfuata kwenye sikukuu,
Wayahudi wakamtafuta.
yuko wapi yule? Kukawa na manung'uniko mengi katikati ya makutano juu yake.
Mwanamke mengi.
Wengine wakasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano.
Ni mtu mwema, sivyo? Sikiliza, endelea kumalizia hapo.
Walakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi.
kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi.
Asante sana. Ni mtu mwema, wanasema sivyo, anawadanganya makutano na kanisani vile vile, nikwambie, na kanisani vile vile, hapa makanisani huko ndani, ukiwa na misimamo ya kibibilia, watu watagawanyika, watagawanyika, watapasuka, wengine watakuunga mkono na waliopasuka watabaki pale pale, wakupande vizuri, wakupande vizuri. Wewe unajipendekeza sana wewe, mara hivi mara mchungaji anakutumatuma, unajipendekeza. Sisi tunapajua hapa ni kwetu hapa. Jua huyo alishapasuka, hataki kweli. Wanasema ni mtu mwema, wengine wanasema sio, anawadanganya watu. Nisimame hapa kukudanganya nipate faida gani? Yaani naweza kukudanganya Tanzania hapa duniani hapa, alafu nikifa niende motoni, faida gani nimepata? Nitasimama waziwazi na kweli yangu, nitaizungumza kweli ambayo nimeleta Dar es Salaam. Niseme mwanangu, pita hapa, kama uniamini, soma Biblia inasemaje hapa. Na watu ambao wameokoka wanapenda kweli katika jina la Yesu aliye hai, wanapenda kweli katika jina la Yesu aliye hai. Kweli na msaada, wapendwa, hata kama watakusimanga wanadamu kwa ajili ya katika kweli, na kuambia mbingu zitakutetea kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Mstari wa 14 unasemaje? Huyu ndio sema namfahamu mimi. Sasa nakuja nakaa kwenye wewe sema hata mambo yako bwana sema.
Mstari wa 14. Hata ikawa katikati ya sikukuu,
Katikati ya sikukuu
Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
akafundisha.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu mimi, ila si yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
Asante sana. Takusimamisha tena, utasoma 37. Sikiliza nikwambie. Ukitaka kula chakula kizuri, neno la Bwana lisiogoshiwa. Pima maandiko matakatifu. Pima na kile anachokizungumza mtu huyu. Umekatika. Sikiliza nikwambie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisikilize nikwambie. Iko hivi. Iweka. Ikitoka na ivua hiyo. Ukitaka utoke huko pyua, pyua, pyua.
Huyo
Yaani uko vizuri.
zima hiyo.
Kuja hapa. Hii imesha beti. Sikiliza. Ulikuja hapa hujui A wala E kiroho. Tulia mwanangu. Usikilize kweli. Usikilize injili ya Baba. Usikilize vile Mungu anazungumza. Usikilize vile Bwana anazungumza. Ndani yako hakutakuwa mapepo. Hakutakuwa mapepo ya tamaa, hakutakuwa mapepo kadha wa kadha, hata magonjwa yatakimbia kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Magonjwa ni mapepo. Yanaposikia neno la kweli la Mungu yanakimbia mbio. Mbio. Sema mbio. Leta. Ala. Sikiliza. 37 soma. Panasema 37.
Neno la Mungu linasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema,
Siku ya mwisho. Akasimama akapaza sauti yake akasema,
mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale waliomwamini watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Asante sana. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa, Siku kubwa. Wewe tunapokusanyika hapa Jumapili hapa, hii ni siku kubwa. Nyinyi ambao mko hapa ni watu wa thamani kuliko kitu chochote, kuliko shetani na malaika zake. Sisi hapa ni watu wa thamani kupita kawaida mbele za Bwana. Sema amen. Leo ni siku kubwa. Siwezi kukaa nyumbani kwangu na Jeni mke wangu tuanze kutunga uongo, tulete uongo hapa. Mimi nia yangu hapa nikisema mauti na kwenda, mauti na kwenda moja kwa moja. Watu wa Mungu wanasimama, wasema hakika Yesu yuko hapa. Sema amina. Sema Bwana asifiwe. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, wanamvizia, wanamvizia. Hey, siku ya kwanza akufundisha, alifundisha siku ya kwanza, ya pili akufundisha, ya tatu akufundisha, ya nne akufundisha, ya tano. Siku ile kubwa, siku kubwa, wamekaa wasomi, wamekaa Mafarisayo, wamekaa wachawi. Jamaa akasimama, akasimama, wala kusema mahali popote. Anasema hivi, anasema akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mimi hapa nataka mito ya maji mpendwa itoke ndani yako, mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yako, aje moja kwa moja, uanze kububujika nguvu ya ajabu. Watu wakikuona kule kwenu wasema si wa kawaida huyu. Sema amen, sema amen. Wewe mtu wa Kasulu, nataka siku ukirudi Kasulu, nisikilize. Ukirudi ukasema sio yule aliyetoka hapa, huyu mwingine huyu, huyu mwingine huyu. Mimi sitoka Kabwe, nikaja huku Dar es Salaam huko. Na tunasifu. Yona alibebwa. Napiga kwenye mapaja sana. Basi wewe ukisifu sana ni dhambi, dhambi. Na maji hilo nalo nifundishe. Sina kaenda nani huko Kigamboni huko. Wa! Kutoka Kigamboni kaenda Kigoma tena. Kigoma pale mjini pale. Nikakuta wanacheza kanisani mule. Nikasema kumbe sisi washamba. Kumbe Dar es Salaam sisi washamba wa kusifu. Kwenda Kabwe tena, niko likizo baada ya miaka mitatu. Nikakuta wako vile vile. Yona. Nikasema mnaharibu ibada. Nimeokoka pale. Akasema nilikuwa sana imani potofu hii. Ni bado mnaharibu hapa ibada hapa. Ha? Vijana wakacheka, vijana wakashangilia. Nikaimba kwa tenzi, kwa nikaimba tenzi, nikaimba tenzi. Baadaye nikasukuma wimbo wa pale pale. Nikasukuma wimbo wa pale pale. Nimetoka Dar es Salaam nikiwa mshamba, nimekwenda Kigoma pale Lupengela, nikapata kuelevuka, nikasikia nyimbo naimba pale, watu wanapocheza pale, nikasema hii ndio kweli, hii ndio kweli yenyewe hii hapa. Mambo ya kucheza kama mgonjwa, naacha hapa hapa, napanda Liemba meli kwenda kule kwetu Kabwe nikiwa mtu mpya. Sema amina, sema amina. Nataka hapa watu wawe na kweli, wawe watu wapya katika jina la Yesu aliye hai. Unajua kuwa na kweli ndani yako, watu kikemea pepo naondoka. Hata kama mchungaji hayupo, hata kama wazee wa kanisa wapo, ukikemea pepo linaondoka mwenyewe pale, hata ugonjwa unaisha. Hala? Tuna kweli ndani yako? Sikiliza. Watu wengi kweli na wapasua kweli, wakapasuka pale, mkutano mzima kwenye vibanda wakapasuka, sema anadanganya watu. Mpendo wangu, shikilia kweli. Ndani ya kweli itatokea haki. Kama una kweli, haki haimo ndani yako. Utafanya kwa haki. Mimi namshukuru sana mke wangu. Mke wangu yule Rahabu huyo, sio kama ni mjukuu wake aliyemzaa mtoto wake Benadi, hapana, nilikuja nao watoto. Nani mwingine? Masai. Nani mwingine tena? Nani mwingine?
Benesi.
Eh? Benadi.
Benesi.
Benard, Benesi, wamekulia pale pale kwangu.
Benesi.
Sijawahi kuona ubaguzi. Mwanamke na haki, amesema katika haki. Akianza kuchapa, anachapa, anachapa. Sasa hapa mlikula mkongoto labu. Kwa mikongoto labu. Nikiona ni kweli, wacha tandikwe. Lakini nikikukabidhi dhahabu, sema nenda na dhahabu huyu hapo nyumbani kwako. Mwenyewe utafurahi, utasema huyu mtoto anafanya kazi bila kinyongo, anatembea bila kinyongo, simsifu. Wacha nikuazime siku moja kama nataka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwezi mmoja, nadhani mwezi uliopita alikwenda kule Banguro. Banguro kuna kijana wetu kule Banguro kule. Naona Banguro kule Banguro. Kuna watoto wetu kule Banguro, mke wa Juli, mke wa Samueli, na mke wa nani? Mke wa Steve. Walipomwona Banguro, sasa Labu atakuwa tujaje Labu? Labu kwetu utajaja. Na watoto wake wasema Labu utakuja lini Labu? Ana kweli, tulimfundisha kweli ndani. Ukipita hapa mwanangu, dunia itakukasirikia. Usimame katika kweli. Madhaifu ya kibinadamu yapo. Hakuna aliyekamilika duniani hapa. Lakini uungu ndani unatoka na kweli. Bwana asifiwe sana. Acha kinyongo pale nyumbani kwako, simama katika kweli namna hii. Alafu kama mtu wa kweli, ukimwambia mume wako ni hivi na hivi na hivi, alafu na uso unakunjuka, na uso unakunjuka. Nabaki kuwa bibi harusi kila siku. Ndio kwa bibi harusi. Lakini unabana macho kama bundi. Macho kama bundi. Wacha unanitambua. Hakutakuwa na mume wako. Hakutakuwa na mke wako. Wewe. Mtaanza kupigana. Wacha nimalizie hii hadithi. Yohana 8:31-33. Yesu alifundisha sana kweli. Yesu alifundisha sana kweli. Yohana 8:31 hadi 33.
Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu
Mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ngoja bwana kusema, subiri kwanza nizungumze hapa mwanangu. Nanyi mtaifahamu kweli, na ile kweli itawaweka huru. Zamani niwaambie hapa, mimi nimezurura katika nchi hizi kando kando ya Tanzania hapa, nikifika kwa yule mchungaji tuje kuonana, nikifika pale tukionana siku hiyo hiyo ananipenda kwa sababu ndani yangu iko kweli. Sema amen. Ukitaka upendo mwanangu, uwe na kweli ndani yako. Sio mtu wa chini chini, vichini chini, vichini chini. Watu watakusikia kesho kutwa. Mimi nikienda hata kama ni Nairobi, nilikuwa nianza kwenda Nairobi 2006. Siku nakutana Pastor Maneti Bishop yule pale. Aliposikia kuongea kwangu na kuzungumza kwangu, akasema Nzerani rafiki yangu bwana. Asante sana bwana. Wamekuja watu wa Nairobi kibao hapa, watu wengi mnajua. Nikienda Kongo, mpaka leo wanalia kuja hapa, Wakongomani. Nini kweli ndani yao? Utaijua kweli na ile kweli itaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Sasa mtu mwenye huru yukoje? Muziki upige hivi hapa, muziki upigwe hivi hapa, kinanda kipulizwe pale, ile kinanda cha mchina pale, na drum zile pale, na gita hili pale. We, alafu umekaa tu. Hapana ndugu. Hapana ndugu. Mimi wanashindwa. Sio nashindwaga tu hapa pote hapo kwa nashindwa kwa sababu niko huru bwana. Nimeokoka. Nikiwa Nairobi muziki sikapigwa hapa. Watu wamecheka kama 1500. Na mwenyewe ndo mhubiri nikamwambia mama mchungaji, na filimbi hapa, nipige filimbi. Mama mchungaji nikamdum, mama na filimbi hapa. Sasa kapiga filimbi hapa. Akasema hata kama na kinanda piga. Una kitu gani piga? La akanichokoza Mpentekoste yule. Nikasema na pia. Hata kwenye mmoja ndio kwenda kwenye mmoja. Mbona mjaimba ule wimbo jamaa, mbona mna nikatili wale makwaya? Wana wanakwaya bwana. Muimbe bwana, tunaanza kuimbia hapo ule wimbo ule. Hey, say da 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 da. Mligusa moyo ule wimbo ule. Au kwa yeye nikisimama sisi wote sasa tulikuwa attention kuiangalia kwaya. Kila mtu anakuwa attention pale kuiangalia kwaya.
Sio kama mnaonaga hicho kitu nyewe. Mimi sinakwenda nyuma huko. Hata kwa zote lakini sasa angalia kwaya ya wasataka kuimba. We kweli mkiwa na kweli ndani yenu, mnapofanya pale wala mtu hajawatuma makofi pa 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 pa. Kama mtu anasema hawa watu gani hawa? Wanasema hawa ni wa EAGT wako. Ukiwa na kweli utakuwa huru kweli kweli. Sema amen. Sema amen. Mimi nataka uwe huru mwanangu. Unapotembea uko huru mwanangu. Hata ukikanyaga hirizi uko huru mwanangu. Hata ukikanyaga mapepo uko huru mwanangu. Tembea kwa madaha Dar es Salaam. Tembea kwa madaha Kisukuru. Hakuna kufanya chochote mwanadamu. Hata kija usiku wa manane wewe umezungukwa na Baba. Hata kukija usiku wa saa 12 umezungukwa na Baba. Sema amina kwa Kisukuru. Oh, haleluya. Nataka zingine nikae hapa nisikie mnapiga injili wiki ijayo. Nikae kwanza hapa. Alafu niwe natoto tu hapa, natoto. Napiga injili hapa mimi natoto hapa. Yaani nafurahi, maana yake kutoto ni furaha. Kile umekaa kama kwa kile msibani. Msibani? Hapa sio msibani, wewe una msiba. Bwana asifiwe sana. Wewe una msiba. Mara maliza kusoma mpaka 34.
Mstari wa 33. Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa kwa mtu wakati wowote.
Wakajibu,
Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini
Sikia jibu la Yesu, anasema amini amini,
nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ngoja kwanza, dhambi ya uongo. Wewe unataka kusema hapa kwa sababu ya uzinzi na uchawi na ulevi, yote ni dhambi, lakini dhambi ya usengenyaji, dhambi ya kiburi, dhambi ya wizi, dhambi ya kusema watu vibaya hawapo, dhambi ya kiburi kwa mke wako. Hata wanaume wana viburi kwa wake zao. Dhambi ya kiburi kwa mke wako, dhambi ya kiburi kazini, dhambi. Rudia hapo tena.
Mstari wa 34. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Akajibu,
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku.
Mara abudu hapa, mara abudu hapa, mara abudu hapa, mara Mwana
Mstari wa 36.
36. Wewe dogo wewe, sasa 35.
Mstari wa 35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Asante sana. Nafunika na Biblia. Hii daftari Biblia ni hii hapa. Ukweli. Ukiwa na kweli ndani yako, unakuwa huru. Sio yule aliyemkaribisha pale nyumbani kwa rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, uwe huru, uwe huru, mtumishi wa Mungu, uwe huru, uwe huru kabisa, hapa ni kwako, uwe huru. Jamaa arudi kutoka kule kununua soda kule, yuko kitandani kwake chumbani. Ha, huko sasa sasa naambia niwe huru mpendwa. Sasa huko kitandani kwangu na mke wangu nalala huku. Uwe huru pale ni sababu sio kitandani huku, sio hivyo. Uhuru unaosema hapa unatoka rohoni au moyoni. Unafunguliwa moyo. Hakuna uoga tena. Hakuna aibu tena. Hakuna maswali maswali tena. Masikio ya utafiti yanaisha. Nasema Mungu ndiye amenileta hapa. Mimi ngoja niwasikilize hawa. Hata kama kuna nini hapo, nasema mimi ni hapa hapa. Hapa siondoki, mimi naabudu hapa. Yaani masikio ya utafiti, unatafiti. Shema mzee wa kanisa akizungumza hivi na hivi, nasema, amenikwaza, amenikwaza. Bado hujawa huru. Hujawa huru. Aliyeokoka kwa ziki. Aliyeokoka kwa ziki. Ukikwazika kwazika, Biblia inasema anayekwaza anayekwazika wote ni jiwe wakatupiwa wapi? Baharini. Sisi tuliokoka hatukwaziki, tunafuata mtu kama asiyemuelewa, anamfuata kwenda kumuuliza. Unamuuliza, anakusimulia, unasema kumbe ni hivyo. Huna haja ya kujifunga.
Una haja kuwa mtumwa. Una haja ya kujiona kama wewe basi mambo. Wewe simama na Mungu. Aliyekuokoa ni Mungu, aliyekuokoa ni Yesu. Una haja ya kilio mwanangu, wewe sio mtumwa. Sema amen. Tusimame. Niko nazungumzia haki inaambatana na kweli, au kweli inaambatana na haki. Ukiona pesa mwenzako ameangusha kanisani, itangaza. Umeshakusikia kwenye mikutano sema, jamani kuna mtu ameangusha simu hapa. Nadhani wale hawakutaka kuichukua ile simu. Wale wanataka haki. Jamani kuna pesa mtu ameangusha hapa hela. Sasa hatutaji hesabu yake, lakini uje hapa ujitaje mwenyewe, jipatie tu ni hela yako. Unakuta watu wanakwenda pale, mwenye pesa anaenda anasema mimi ni 35,000, kama sio hiyo basi ni yako bwana, chukua. Wanataka haki watu. Nataka kwenda mbinguni. Nataka kwenda kumuona Mungu. Na dunia yenyewe tulio nayo, mara mabomu, mara risasi, mara mabomu, mara risasi. Ukae katika kweli bwana. Wewe anakupata, lakini kaa katika kweli. Sema amen. Kaa kwenye kweli mwanangu. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Haleluya. Nataka nikuombee wewe ambaye ulikuwa mbali na kweli. Ulikuwa mbali na kweli. Labda umekuwa muongo muongo tu. Unamwongopea hata watu wanaokuheshimu. Naona. Nia yangu ni nia ya Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu anataka atembee kwako, uweze kukaa na wewe. Akikaa kwako Roho Mtakatifu, manake mambo yako yatafunguliwa, manake uzima umekuja kwako. Ndani yake ndimo mlikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na ile nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Yule mwanamke pale kisimani akasema, Bwana, tunajua atakuja Masihi. Yesu akamwambia, unayesema naye ndiye. Sema naye ndiye. Akasema, Bwana, nyinyi mnasema mpaka watu waende Uyahudi kuabudu. Yesu akasema yes, maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Tangu leo hii, tangu sasa navyosema, Mungu anatafuta watu wamwabudu, watu wamwabudu katika roho na kweli. Hao ndio Mungu anawatafuta. Ukiwa na kweli ndani yako, maana yake haki itakaa kwako. Haki ikikaa kwako, maana yake Mungu anakaa na wewe. Ndio maana Yesu anasema, Mwana akiwaokoa mtakuwa huru kweli kweli, nanyi mtaijua hiyo kweli, na ile kweli itawaweka huru. Hutakuwa mwoga, hutaogopa kitu chochote, hutakuwa mtu wa kukosoa kosoa kosoa. Kile umeelewa hata kitu kimoja, tubeba hicho hicho kinatosha. Nenda nacho nyumbani kwako. Watu walio huru, hata ukienda kuhubiri kwao, ukienda kanisani kwao, unaanza kuona Mungu katika sifa, unaanza kuona Mungu katika Sunday school, unaanza kuona Mungu katika sifa unavyosifu. Ukisimama madhabahu inakuwa nyepesi, lakini watu ambao wamefungwa vifungo, hata ukipiga injili na kurudia, ukipiga injili na kurudia, wakisimama waimbaji, nyimbo zinawarudia ujumbe. Rapa kusukurika na Musa rama mama boso tuti akata. Ninaomba wanakwaya mmoja hapa msimame, wengine mkae, msimame hapa mwimbe ule wimbo, tumekufuata wewe tupata nini basi? Hata maswali watu waliookoka tupata nini basi? Hata mimi mwenyewe kwa namuuliza Mungu hivi, hata watu walimuuliza hivi, wakina Petro walimuuliza, wamefunguliwa, wana haki ya kuuliza. Mwenye haki anauliza, aende ameumia, ameumia rohoni, maanake amekasirika, hapa sijui niondoke nisiondoke. Utapoteza mambo mengi sana.
Ni watoto wa Nzerani kutoka Tabata Kisukuru. Tunamsifu Mungu aliye juu. Anabariki, Yesu anabariki, anabariki, Yesu anabariki. Ukimwamini Yesu anabariki maisha yako, Yesu anabariki. Yesu anabariki. Mungu wetu ni wa baraka, yeah. Ukimwamini yeye anabariki, alimbariki Ana, yeye anabariki. Nawe kubali leo Yesu akubariki, yeah. Baraka zake hazina mipaka, ukimwamini utabarikiwa, ukimwamini utapata uzima, Anabariki. Tuliyomwamini Yesu tumebarikiwa, tunamwimbia, tunamchezea kwa shangwe. Nawe mpendwa, ukimwamini Yesu utabarikiwa maisha yako yote, maana yeye ni wa baraka Yesu, maana yeye anaweza atakubariki ukimwamini leo. Ni Yesu wa ajabu. Anabariki Yesu, anabariki, akubali leo, utabarikiwa, baraka zake ni za milele, baraka zake hazina majuto, baraka zake. Kubali leo, Yesu akubariki. Anabariki Yesu, anabariki, akubali leo, utabarikiwa, baraka zake ni za milele, baraka zake hazina majuto, baraka zake ziko kwa kila mtu, ukimwamini na ukitii, anabariki Yesu. Ukikubali na kutii utabarikiwa. Yeah, we are the children of the Pastor Nzerani from Dar es Salaam Tabata Kisukuru. We thank God for this glory. We thank God for his ministry. In the name of our Lord Jesus Christ.
Asante sana, asante sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Leo ni siku ya Bwana. Leo ni siku ya Bwana. Yesu abariki. Tukae kwenye haki. Tukae kwenye haki.
Anabariki kabisa. Mimi najua nilikotokea, wengine nafahamu hapo nilikotokea. Kaa kwenye haki, atakuja. Amen. Basi acha nimshukuru Mungu ajili ya mambo yaliyoko mbele yetu. Baba usiye milele, Mungu mwenye nguvu,